Ni wakati wa kutangaza hatua za kukabiliana na pombe haramu katika kaunti ya Narok. Kamishna wa kaunti Isaac Masinde na Gavana Patrick Ole Ntutu walisema watachukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya maafisa wa polisi wanaokuwa kikwazo kwa juhudi za serikali za kuangamiza pombe hiyo.
Kwa kuungana na national government na county government officials ili tuweze kuongea mambo ambayo inahusu jamii yetu ya Narok. Tumekuwa tunaongea kuhusu mambo ya pombe.
Ni mambo ya pombe haramu ama illicit brews na pia environment degradation.
Viongozi hao walielezea kupokea habari kwamba maafisa wa polisi wa ngazi za chini wanachukua hongo kutoka kwa wauzaji wa pombe, hivyo kuwa kikwazo kwa msimamo wa serikali wa kumaliza pombe hiyo.
Sub county na pia mpaka kwa ward, wakishirikiana na county government officials kuenda na kuhakikisha kwamba all illicit brews, ile pombe ya kienyeji, busaa, ile kangara yote, chang'aa yote imemalizika within the county.
Na vile sasa tumepanga mambo kama ya kawaida, tunasema pombe isha na ishi. Kuna vile tumepanga ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako na jukumu lake.
Masinde aliwaonya maafisa wote wa serikali wanaochukua hongo kuwa watakabiliwa vikali kinidhamu na kisheria.
Kama kuna ofisa ambaye tutapata ana compromise mambo ya kupigana na pombe haramu, basi nikiwa county commissioner tukisaidiana na county security team na CS wetu wa Interior tutamchukulia hatua.
Gavana Ntutu alidokeza kwamba wanafanya kazi kwa ukaribu na serikali kuu kuhakikisha kwamba mabaa yote katika kaunti hiyo yanapata leseni za kuendesha biashara halali.
Kubaliana na security team ya kwamba hizo bars ambazo ama hizo sehemu ambayo wanauza pombe ambayo ni illicit brews zote zitamwagwa, na ule mwenye ambaye atapatikana sasa akiuza tutachukua hatua.
Meneja wa shirika la NACADA ukanda wa South Rift Robert Olweni alisema kumekuwa na ongezeko la unywaji wa pombe haramu, hali inayochangia matatizo ya kukuza jamii bora.
Nimefurahi kama NACADA tumepewa lile jukumu la kuweza kupigana na kushirikisha watu tofauti katika mitengo kadha wa kadha kupigana na mambo ya pombe.
Walikuwa wakiongea mjini Narok wakati wa mkutano wa pamoja wa vikosi vilivyobuniwa na serikali kuu, ile ya kaunti na shirika la NACADA kudhibiti pombe haramu. Jacqueline Gathoni, Undugu TV.